Maisha na Afya wiki hii. Tohara kwa wanaume, je, ni kweli inasaidia dhidi ya HIV? Utafiti dhidi ya chanjo ya HIV waendelea duniani. Ni matumaini yangu upo salama na mwenye afya njema popote pale ulipo. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Wiki hii basi tuangalie suala la tohara kwa wanaume. Kumekuwepo na mjadala wa muda mrefu kuona kama kweli tohara inasaidia katika maambukizi dhidi ya HIV. Ingawa wataalam wanasema ni kweli tohara kwa wanaume husaidia katika magonjwa yatokanayo kwa kukutana kimwili, lakini ni kwa asilimia ndogo pia, kwani bado tunatakiwa kujikinga na HIV kwa kufanya mapenzi kwa njia salama. Basi tuanze wiki hii kwa kutazama ripoti inayosomwa na Patrick Nduwimana.
Nchini Kenya, Wajaluo ambao wanaishi katika mwambao wa Ziwa Victoria hawana sherehe za kijadi kuhusu tohara. Wataalamu wanasema kiwango cha maambukizi ya HIV kilikuwa cha juu zaidi kuliko mahala pengine popote barani Afrika. Tangu huduma ya bure ya kutahiriwa ilipoanza mwaka 2008, wanaume wengi wamefanyiwa upasuaji kama anavyosema David Odhiambo.
Ladies also ask your circumcision status.
Wanawake wanakuuliza iwapo umetahiriwa, huku pia wakitaka kujua hali yako kiafya kuhusu HIV. Kwa hivyo ukiambia hujatahiriwa, unagundua kwamba baadhi wanaweka alama ya mshangao. Kwa maana hiyo, kutahiriwa kuna faida nyingi sana.
Watafiti wa ukimwi wamegundua kuwa makabila mengi ya Kiafrika yanayowatahiri wavulana au vijana wa kiume yana viwango vya chini vya HIV kuliko makabila ambayo hayafanyi hivyo. Kwa kuongezea, mataifa ya Kiislamu huko Afrika, mahala ambapo swala la kutahiriwa lipo kila mahali, kuna kesi chache zaidi za ukimwi kuliko maeneo yanayokaliwa na Wakristo, kulingana na ripoti ya tohara ya wanaume na HIV iliyoandikwa na wavuti ya UNAIDS mwaka 2007, anasema Barbara Nanteza, meneja mradi wa tohara ya wanaume, programu ya kudhibiti ukimwi, Wizara ya Afya nchini Uganda.
Trials done in Uganda, Kenya.
Kulikuwa na majaribio yaliyofanywa nchini Uganda, Kenya na Afrika Kusini ambayo yalithibitisha kuwa tohara ilizuia virusi vya ukimwi kwa asilimia 60 kwa wanaume kutoka kwa wanawake walioambukizwa HIV.
Wanasayansi wanaamini tohara kwa wanaume inaweza kupunguza hatari ya maambukizi ya HIV kwa sababu inaondoa ngozi ya mbele ambayo ni hatari kwa kubeba virusi, na eneo la chini ya govi ni rahisi sana kukwaruzika au kupasuka wakati wa ngono. Wanaume ambao hawajatahiriwa wanaweza pia kuwa katika hatari zaidi kupata magonjwa ya zinaa ambayo huongeza hatari ya kupata HIV. Hiyo ni kwa sababu eneo lililopo chini ya govi kunakuwa na majimaji yanayoficha bakteria ambao wanaweza kushamiri, kama anavyosema Dr. Ainon Shenker.
Compelling evidence that were published in the scientific literature
Kuna ushahidi ambao ulichapishwa katika maelezo ya kisayansi miaka michache iliyopita ukionyesha tohara kwa wanaume inaweza kupunguza sana maambukizi ya HIV kwa asilimia 65. Barani Afrika ni watu wachache sana wanaojua jinsi ya kufanya tohara kwa wanaume kwa kiwango cha hali ya juu wakitumia mbinu iliyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani, the Forceps Guided Technique.
high quality using a World Health Organization recommended technique, the forceps guided technique.
Mbinu ya kutumia forceps ambayo ni miongoni mwa nyingine inatumika kifaa maalum kinachoitwa scalpel kinachokuwa na mbele ya forceps na kwenda mpaka sehemu ambayo unatakiwa kuondoa ngozi ya juu. Ngozi hiyo inakuwa imezungukwa kwenye kichwa cha ume wa wanaume ambacho kinalindwa na forceps. Lakini mbinu hii haiwezi kutumiwa na kila kitu, wakiwemo wavulana wa chini ya miaka 15 kwa sababu ya ugumu wa kutambua vyema ngozi ya juu na hatari ya kukata ngozi na nyama. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC kilitoa rasimu ya mapendekezo sera ya Disemba mwaka 2014 ikisisitiza tohara kwa wanaume ni hatua muhimu katika afya ya umma.
Wakati huo Maisha na Afya imezungumza na Dr. Frank Lule, afisa matibabu wa WHO kwa kanda ya Afrika, ambaye anaelezea kwa kina suala hili la tohara kwa wanaume.
We now have evidence.
Tuko na ushahidi sasa kwamba tohara inasaidia katika maambukizi ya HIV kwa asilimia 60, lakini vile vile inasaidia katika matatizo mengine ya afya.
protects against acquisition of HIV up 60%. Other benefits include
Unaendelea kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili kupitia televisheni zetu shirika zilizopo Afrika Mashariki na Kati pamoja na eneo la Maziwa Makuu. Takriban watu milioni 75 wameambukizwa ukimwi duniani, huku milioni 32 wanafariki kutokana na magonjwa yanayosababishwa na virusi vya HIV. Kwa mujibu wa shirika la UNAIDS, wanawake wanachangia asilimia 60 ya maambukizi mapya yanayotokana na ngono kwenye mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Kukabiliana na maambukizi miongoni mwa wanawake Afrika, wanasayansi wanaendelea kutafiti mifumo mbalimbali ikiwemo utumizi wa kinga mwilini, yani antibodies, kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo.
Wanasayansi duniani wanaendelea na utafiti utakaofanikisha vita dhidi ya HIV ikiwemo utumizi wa chanjo. Mifumo kadhaa imegunduliwa kupunguza uwezekano wa mtu kuambukizwa HIV ikiwemo utumizi wa mipira ya kondomu, kumeza vidonge kabla ya tendo la ngono ama baada ya kubakwa au kulawitiwa, kutahiriwa na pia kutoa sindano kwa watumizi wa dawa za kulevya. Lakini sasa matokeo ya awali ya wanasayansi yanaonyesha kuwa kinga mwili, yaani antibodies, zinaweza kutumika kuzuia maambukizi mapya miongoni mwa watu walio hatarini.
Huu utafiti ni ulikuwa unauliza maswali mbili kubwa. Swali moja ilikuwa kama hii antibody ama hizi kinga mtu akipewa kama ziko safe. Na ya pili ni kama hizi antibody mtu akipewa zitasaidia kumzuia kutoka kupata HIV. Na huu utafiti ulikuwa na watu zaidi ya 4,000. Wengine walikuwa Afrika, wengine Amerika, huko Afrika Kenya ili participate na nchi zingine pia. Na mwishowe matokeo ilionyesha kwamba hii antibodies ni safe kupea watu. Na pili, tuliweza kujua kwamba antibodies zinaweza kuzuia mtu kupata ugonjwa wa HIV kama hiyo virus ni sensitive, inaisikia hiyo antibody.
Utafiti kwa jina Antibody Mediated Prevention ulianza mwaka 2016 ambapo watu 4623 kutoka Marekani, Kenya, Tanzania, Malawi, Msumbiji, Zimbabwe, Botswana, kando na mataifa kadhaa ya Amerika ya Kusini walihusika. Barani Afrika, utafiti huo ulihusisha wanawake.
Ukiangalia story ya HIV huku Afrika, wale watu ambao wameathirika sana ni wanawake, wanaume pia na watoto, lakini wanawake mara nyingi utapata kwamba katika especially wale adolescent girls, young women, kiwango ya watu ambao wako na HIV katika hiyo age group ni mara mbili ya wale wanaume.
Ripoti ya maendeleo ya HIV na ukimwi Kenya Disemba mwaka 2020 ilionyesha kuwa takriban wasichana 288 kati ya miaka 15 hadi 24 huambukizwa virusi vya HIV kila wiki. Shirika la Waki Health linaloshughulika na upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii Afrika linasisitiza haja ya hamasa kwa umma kufahamu mbinu mbalimbali ambazo utafiti umethibitisha kupunguza uwezekano wa kupata virusi vya ukimwi.
Tunafaa sana kuelimisha our communities, our women, just the general public. Sababu huu utafiti unatumia science sana na si kila mtu anaelewa. Kwa hivyo ni vizuri sana kama tunaweza zingatia mambo ya awareness, education, ku make sure ya kwamba tutakapoenda kupata the options, watu watakuwa tayari wametayarishwa, wameelimishwa. Tunaona sana sana kuna inaweza kuwa very unfortunate to invest in this kind of HIV prevention research tupate the solutions, lakini uende ukakuta ya kwamba wale ambao wanatarajiwa kutumia hizi vyombo hawana habari.
Utafiti huo unafanywa kwa ushirikiano wa HIV Prevention Trials Network na HIV Vaccine Trials Network.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Wakati janga la COVID-19 lilipoingia na kuathiri jamii duniani, dunia haikuwa tayari kwa hilo. Janga hili limetuonyesha mianya mikubwa sana katika maandalizi na uwezo wetu wa kujibu kuhusiana na virusi hivyo. Wataalamu wa afya wanasema tutarajie kirusi kingine. Mwandishi wa VOA Carol Pearson anaripoti kwamba kirusi kingine hakitakiwi kuwa chenye madhara makubwa kama hiki cha COVID-19. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
COVID-19 imeleta huzuni kwa dunia nzima. Baadhi ya nchi zinaweza kuibuka kutoka kusambaa kwa virusi. Wengine wapo katika hali isiyo nzuri ya COVID-19. Wengine wanashuhudia kufungwa kwa huduma zote za msingi za kijamii, na watu wengi wakiwemo wanasayansi wanauliza kwa nini janga hilo halikushughulikiwa vyema. Dr. Tom Frieden anayeshughulikia magonjwa ya milipuko na pia mkurugenzi wa zamani wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa anaelezea.
We may never know whether
Huenda tusifahamu kama COVID ingeweza kudhibitiwa, lakini kuna jambo muhimu la kufahamu kwamba kila siku kote duniani wafanyakazi wa huduma za afya na wale wa afya ya umma wanazuia magonjwa ya milipuko.
Kirusi kingine cha korona kinachosababisha vifo kinaitwa MERS kilionekana huko Mashariki ya Kati takriban mwongo mmoja uliopita.
I used to ask people when I was CDC director,
Nilikuwa nikiwauliza watu wakati nilipokuwa mkurugenzi wa CDC, unakumbuka mlipuko mkubwa wa MERS tuliokuwa nao Marekani? Walionekana kushangaa kidogo, walisema hapana. Tulianzisha njia za kupima janga hilo. Tuliwatahadharisha wataalamu, walipata kesi na hakukuwa na usambazaji wowote wa maambukizi.
there was no spread.
Frieden sasa anaongoza Resolve to Save Lives, taasisi ambayo inajifunza jinsi nchi maskini zimeathiriwa na magonjwa ya milipuko. Utafiti huo unatoa mifano ya jinsi nchi zilivyositisha au kuzuia magonjwa ya milipuko kutokea kwa kupitia uongozi bora, uwekezaji katika vituo vya afya na wafanyakazi wa afya, pamoja na kuihusisha jamii. Anthrax ni bakteria kwa kawaida hutokea ardhini. Anaua wanyama ambao wanatafuta chakula katika eneo alilopo. Vinginevyo wanyama hao wawe wamepatiwa chanjo dhidi ya bakteria huyo. Bakteria huyo pia anaweza kuua mtu aliyepata maambukizi au watu wanaokula nyama yenye maambukizi ya bakteria huyo. Huko nchini Kenya, watu wanaojitolea wanapatiwa mafunzo ya kutazama dalili za ugonjwa huo na kuziripoti. Miaka miwili iliyopita, bakteria huyo aliibuka kwenye jamii moja ambapo mfanyakazi wa kujitolea aliripoti tatizo hilo kwa wafanyakazi wa afya ambao walilishughulikia kwa ufanisi na zaidi ya wanyama 10,000 walipatiwa chanjo. Janga lilidhibitiwa likiwa bado halijasambaa. Wakati wa mlipuko wa Ebola huko Afrika Magharibi ambako lilimalizika miaka 5 iliyopita, Nigeria ilibahatika kwa sababu ya programu ya chanjo iliyokuwa nayo bado ilikuwa inafanya kazi. Nigeria ilifanikiwa kudhibiti mlipuko wa Ebola katika kipindi cha miezi 2, tofauti na nchi nyingine zilizochukua miaka 2 kukabiliana na mlipuko huo. Pamoja na miundombinu sahihi, uongozi sahihi na hatua za haraka, Frieden anasema baadhi ya magonjwa ya milipuko sio tu hayawezi kuzuiliwa, lakini yanazuilika. Nchi zinatakiwa kufanya kazi pamoja kuzuia kusambaa kwa magonjwa duniani. Jambo moja wataalamu wanasema kwamba COVID-19 imetufundisha dunia haipo tayari kwa janga jingine, na wanasema kutakuwa na janga jingine. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakamilisha muda wake kwa wiki hii. Shukran kwako wewe mtazamaji pamoja na wale wote waliofanikisha kipindi hiki kukufikia hapo ulipo. Ninakutakia maisha na afya njema popote unaponiangalia. Mimi ni Mkamiti Kibayasi kutoka Washington.